Mu ntumbero yo kwiteza imbere mu kurwanya ubushomeri mu rwaruka, Sebazungu David, umurundi aba muri karitiye ya Maramvya muri komine Mutimbuzi, aheruka gushinga koperative yise Kenura Imiryango Iwacu, ishirahamwe rikora ubworozi ubona ko butari bumenyerewe aha iwacu. Aho twagendera iryo shirahamwe twakiriwe n'umunyamabanga mukuru waryo, araheza aratuyagira uko ico ciyumviro cabajemwo, ingene batanguye uwo mugambi n'aho bageze uno musi.
Jewe nitwa Nzobandora Rajabu, hama nkaba ndi umusekreteri w'ishirahamwe koperative Kenura Imiryango Iwacu, ari nayo ikorera muri iki kibanza turimwo uno munsi. Nkaba ndi kumwe na bagenzi banje, ariwe arongoye ishirahamwe koperative Kenura Imiryango Iwacu, hama nawe niwe arongoye ishirahamwe Saore, ariryo shirahamwe dukorana risanzwe riri mu gihugu ca Tanzania, ari nabo dufitaniye imigenderanire mu kuturonsa inkwavu dusanzwe tworora. Murakoze.
Uyu mugambi wo korora inkwavu wavuye he, wazananye he, mwipfuza gushika kuki, intumbero mufise nyamukuru?
Umugambi wo korora inkwavu watangujwe n'iciyumviro co kuraba ingene imiryango, ni naco gituma mubona kw'izina ryacu tuvuga ati Kenura Imiryango, ati imiryango y'iwacu ni kubera iki mu Burundi ubukene bubandanya bwibonekeza mu miryango? Ati twokora iki? Twebwe tuvuga duti mu vyiyumviro vyacu, ubukene dushoboye kubugwanya mu kuronsa imiryango ivyo bifungura, na cane cane mu kwironderera uburyo bwo kubaho. Bati reka tworore twongere turime. Ni naho vyatanguriye, ca tuvuga ati twokorora iki? Turarondera tuvuga ati reka dufate inkoko, dufate iki, mugabo mu nyuma tuvuga ati reka dutore inkwavu, niyo mugambi tubona wotuma twogorora binyaruka. Niho duca turondera ati twokorana na bande, tuca tubona bagenzi bacu ngaha, turabarondera turavugana, tuba ati turavye uko babidusiguriye n'uko babitwigishije, turashimye gukorana nabo kuri uwo mugambi w'inkwavu.
Kubera iki mwahisemwo inkwavu mutatoye impene nk'akarorero, canke ngo mutore ibindi bitungwa dusanzwe tumenyereye ngaha?
Inkwavu n'igitungwa cunguka cane. D'abord inkwavu n'igitungwa atana kimwe kuri ico ushoboye guta. Umukoyo wayo n'amafaranga, amase yayo n'amafaranga, inyama zayo ni ngombwa no ku mubiri w'umuntu. Inkwavu ni kimwe mu bikoko vyunguka binyaruka cane. Donc ni igikoko, ni igitungwa dushoboye gutuma abarundi bogorora mu mwanya muto cane.
Turavye ivyo mwakoze, izi nkwavu zoba zingana gute? Uwo mugambi kugira muwukore wabatwaye uburyo bungana gute?
Uburyo si buke, uburyo si buke, ntitwobesha, mugabo ahari ishaka umuntu arashika. Ni n'amafaranga 10 10 y'umwe umwe asanzwe ari muri iri shirahamwe twashize hamwe kugira ngo turabe ingene twiyungunganya, twongere twungunganye imiryango yacu, twongere dushikire abarundi bose. Mbere zoshikirwa kuko dusanzwe tuzi yuko abarundi igice kinini tugizwe n'urwaruka. Rero tuvuze imiryango tuba tuvuze urwaruka rugize iyo miryango. Rero urwaruka nibo dukeneye gushikira, capana urwaruka rw'Uburundi gusa, urwaruka rwa Afrika. Ifo yuko Afrika yose twiga korora inkwavu, twiga kurima, twiga kwibeshaho tutarinze kurondera akazi.
Aba mwahuriye hehe?
Aba aye bavuga ati niho navuze ati ahari shaka urashika. Aba aye twahuriye mu kurondera. Mu kurondera twaragiye muri Tanzania, turabonana nabo, turatora inyigisho kuri bo, turabona vyiza vyinshi bakora hariya, ati no mu Burundi twoshika.
Koperative Kenura Imiryango Iwacu igizwe n'aba, mwavuze yuko igizwe n'urwaruka rungana gute? Mbega kiretse twumvise yuko mushaka mwitaho uburimyi n'ubworozi, hari ibindi muteganya gukora kiretse ubworozi bw'inkwavu?
Hari byinshi, hari byinshi dufatiye kuri uwo mugambi w'inkwavu gusa. Reka mvuge yuko dukeneye yuko urwaruka ruva mu bushomeri, ico coco ni ca mbere. Hama dukeneye yuko buri munyeshuri azova mw'ishuri, ava mw'ishuri avuga ati jewe ndashoboye kwironderera.
Atari leta irinze kundonderera akazi. Rero mu korora hariho byinshi, mu kurima hariho byinshi. Tuvuge yuko intumbero dushaka ni uko twibeshaho ata wundi muntu arinze kuza kudushira amaboko mu.
Muri bangahe ubu?
Turi abatari bake, ubu dushika mu gitigiri kirenga 10, mugabo turiko tura intumbero twebwe zino nkwavu si uko twozidandaza hama ngo tuzirye, oya, ni uko tuziha abantu tubigishe korora, tugwize inkwavu mu Burundi, inkwavu zigwire ku buryo yuko muravuga ngo abadiabetike ntibaronka inyama barya bafungura. Dukeneye yuko umudiabetike tuzoshika ahantu tuvuga ati arashoboye kuronka inkwavu afungura. Zino nkwavu turashoboye kuzirondereramwo amahera y'agaciro. Zino nkwavu twe tworora, bagenzi bacu bafise isoko mu mahanga. Twebwe nibamara kutwigisha tukaronka igice kinini, Abarundi nibamara kuba benshi borora zino nkwavu, zizoshobora kutwinjiriza amahera y'agaciro.
Mission yetu kubwa sana sisi ni kucover bara la Afrika. Ni kucover bara la Afrika. Unajua, inabidi tuangalie biashara ambayo mtu atafanya si kwa mazoea au si kwa sababu ndugu yake alikuwa anafanya, bali tufanye biashara ambayo itamtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kwa muda mfupi. Sasa tulianza wilaya Hai kule Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, watu wakawa wamefanya vizuri, watu wadaiwi ada, maisha yanakuwa ni mazuri, lakini kwa sababu soko ni kubwa, we have a very potential market for this rabbit product. Sasa kwa nini tuendelee kuwa wachoyo? Tukaona no, we have to share this business opportunity with the neighboring countries. Na hapa ndo maana leo natuona tuko Burundi. Tuko na Mr. Daudi alifika pale Kilimanjaro ofisini kwetu, lakini pia kuna wengine wako kule Muyinga. Kuna mwingine anaitwa Ismail yuko Muyinga. Jana tumeletea sungura na anaanza ufugaji, na huyu Daudi yuko hapa naye pia anaanza ufugaji. Kwa hiyo wito wangu kwa wana Burundi, nimefurahi sana, sijawahi kufika huku kabla, lakini baada ya kufika Burundi mimi nikafikiri tumekosea, tumeenda Kagera ni kwa sababu nimeona maeneo ya hapa Burundi ni sawa na Kagera. Kwa hiyo nategemea kupata. Juzi nilikuwa naongea na kiongozi mmoja ambaye alinipokea pale mpakani, nikaambia of course nafikiri tutaweka kiwanda hapa Burundi cha mbolea, kwa sababu sisi tunafuga sungura, umeona tunavuna mkojo ule pale, ule mkojo pia tunatengeneza mbolea. Formerly tulikuwa tunapeleka mkojo Thailand, lakini tukaona bado no. Kwani tuwapelekee? Tunawapelekea wafanye nini? Lakini tukakuta tunawapelekea kumbe watengeneze mbolea, of which we can do it ourselves. Kwa hiyo tukaona sasa tutatengeneza mbolea wenyewe, na hapa Burundi wakizalisha sana. Nilikuwa naongea na yule daktari wa mifugo aliyekuja kukagua zile bidhaa, nikamwambia wafugaji wa Burundi pia waanze kupewa elimu kuhusu ufugaji wa sungura. Tuache ufugaji wa mazoea. Mtu unajua amezoea kufuga vikuku. Unapata nini kutoka kwenye kuku? Tunachoangalia nini unapata. Kwa hivyo kwa sababu ukiwa na sungura moja una uwezo wa kutengeneza 800,000 za Kitanzania kila mwezi baada ya siku 90 za kwanza. Sasa ukimwambia mtu anaanza kuona kama wewe unaleta utani kwenye biashara. Sungura mdogo huyu 800,000 unapata hapa, kwa sababu hata ng'ombe unaweza kukaa naye miaka miwili asiwezi kukupa hiyo hela kila mwezi. Sasa inawezekanaje huyu sungura mdogo anaweza kukupa 800,000 kila mwezi? Ni simple tu, kwa sababu kwa sungura wetu sisi ni hybrid, wana uwezo wa kuzaa kila mwezi, kwa sababu sungura yeye hana system ya kuingia kwenye joto kama walivyo wanyama wengine. Cha msingi katika ufugaji wa sungura, naona kama hawa kwetu wana majani muda wote, cha msingi apate chakula cha kutosha na ashibe. Kwa muda wewe utakaomwamua azae na atazaa, kwa sababu as long as umempelekea dume ambalo liko makini, atapandwa na kushika mimba. Kwa ndio tofauti ya sungura na wanyama wengine. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba sungura wangu mimi ninataka wazae mwezi fulani tarehe fulani, tena unaamua kuwapandisha siku fulani wazae tarehe fulani, sababu wanabeba mimba kwa mwezi mmoja. Lakini kitaalamu tunasema ni siku 30 kujumlisha na kutoa 3. Na maana zinaweza zikawa 27 mpaka 33 au 34. Ndo ufugaji wa sungura ulivyo. Sema awali kwamba our mission is to cover the whole Africa. Hiyo ndo mission yetu. Leo nimetoka Tanzania, tumekuja Burundi. Huyu atakuwa mwakilishi wa kampuni ya Saore hapa Burundi. Kwa hiyo shughuli zote za Saore, kununua sungura, kununua mkojo, kufanyaje, zote zitakuwa zinafanywa na Mr. Daudi kwa niaba ya kampuni ya Saore Company Limited. Sisi tukija Burundi tutakuwa tunachukua product zote kwa Mr. Daudi, lakini product nyingine zote za sungura na nini na bidhaa tukuna sungura zitakuwa zinapita kwa Daudi, na mtu atapata sungura kutoka Tanzania kupitia kwa Mr. Daudi. Kwa hiyo unataka sungura Kwa Cooperative Kenura Imilyango. Kwa hiyo huo ushirika wa Cooperative Kenura Imilango sasa hivi umeingia ubia na Saore Company Limited ambao sisi tuko Tanzania, ambao sasa sisi ni wataalamu wa sungura tayari tumeshawapa elimu wakina Cooperative Kenura ambao president wake ni Mr. Daudi, kwamba tumeshawapa elimu namna ya kuwafuga sungura kibiashara, lakini tumeshawaambia ni vitu gani vinatakiwa katika ufugaji wa sungura na sungura wanatakiwa wawe na vigezo gani. Kwa mtu yoyote ambaye yuko hapa nchini Burundi, kwa mfano hata jirani hapa nimeona hata Rwanda ni jirani, nimeona hata ni Kongo ni jirani. Kwa hiyo watu wa Kongo na Rwanda wanaweza kupata sungura za Saore kutokea hapa Burundi kwa Mr. Daudi. Kwa lengo sisi tunataka tukave dunia nzima, lakini tutakuwa tunatoka nchi moja baada ya nchi nyingine. Kwa Daudi ni kijana ambaye ni mchapakazi, alishafika ofisini kwangu pale, tulikubaliana vizuri na tumeingia contract, tumesaini contract kwamba atakachokifanya anatakiwa afanye kile ambacho sisi tumemwambia. Kwa kile anachofanya Daudi hapa Burundi hakina tofauti na Saore ambacho itakuwa inafanya katika nchi nyingine au ambacho itakuwa inafanya Tanzania. Kwa hiyo wana Burundi, kuna watu wa Kongo, kuna watu wa Rwanda wanaohitaji sungura. Na watu wengi wamekuwa wakinitafuta pale Rwanda wanahitaji sungura, lakini conditions zimekuwa ni nyingi. Kutoka Tanzania kwenda Rwanda nawaambia sungura 50 na kuendelea. Lakini nafikiri wanaweza kupata sungura 10 kutoka Burundi, wanaweza kupata sungura 20 kutoka hapa Burundi. Wapite kwa Mr. Daudi na Cooperative Kenura, huo ushirika sasa tunafanya kazi ambao mkurugenzi wake ni huyu. Sisi tunamtambua huyu. Kwa hiyo watakuja kuchukua sungura kwake, atawapelekea sungura na mimi nitakuja kuwatembelea kuwapa elimu. Kwa hiyo nafikiri kama kuna mtu anataka kupata elimu ya sungura ya Saore aje kwa Mr. Cooperative Kenura hapa Burundi, Bujumbura. Ni bahati nzuri ni mjini karibu na mji, basi wanaweza kaja wakapata mafunzo hapa. Na popote wakituhitaji sisi tutakuja kutoa mafunzo, lakini kupitia kwa huyu. Na hizo bidhaa tutakuwa tunazinunua kupitia kwa Mr. Cooperative Kenura kwa hapa, kwa watu wote wa Burundi. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kuna wafugaji wawili. Kuna Ismaili wa Muyinga na kuna huyu wa Bujumbura. Yule wa Muyinga ni mfugaji wa kawaida. Yeye haruhusiwi kuuza sungura kwa mtu mwingine. Lakini yeye anaweza akakudirect namna gani unaweza kufika kwenye ofisi za Saore. Lakini huyu tayari tumempa mandate ya kumsainisha mkataba mkulima kuingia kwa masharti yale ambayo sisi kama Saore tunatambua, ambayo mfugaji anatakiwa afai, kwa sababu bidhaa zote zitakazotoka hapa zitakuja kwenye Saore Company kule Tanzania. Kwa hiyo mimi ni wito wangu kwa wana Burundi, wapeni ushirikiano. Wapeni ushirikiano, huu mradi unaweza kuwainua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine bila kutumia gharama kubwa. Asanteni.
Tubakengurukire kuba mwaduteze abiri, twizera ko mwahumviye ibitari bike mutari muzi ku bworozi bw'inkwavu. Tunifuriza urwo rwaruka gushira imbere nk'umuzinga naho ubutaha.